Huu ni moja kati ya msimu ambao watu wengi wanapata shida kidogo, wanapata tabu kidogo, na waliopo kwenye ndoa inakuwa ni raha kwao kwa sababu kuna baridi fulani hivi la ushawishi. Wenzangu waliopo pale mkoani Dar es Salaam wanasema kwamba nikioga leo nakaa pale mniite mbwa, yani leo siogi, ikimaanisha kwamba kuna baridi ya kufa raia. Sasa hii ni ripoti mpya kabisa kutokea pale Makete, Njombe huko, ikionyesha kwamba kuna baridi ya kupindukia. Kama unahisi sehemu uliopo kuna baridi, ndugu yangu unajidanganya. Hii hapa ni baridi yenyewe. Unaiona hiyo video hapo, sio Scotland wala sio Norway wala sio London. Hiyo ni Makete, Njombe huko ambapo kuna baridi ya kufa mtu, na kama unavyoona hapo kuna baadhi ya wanafunzi wanatoka zao shuleni wakipita katika hiyo situation ama wakiona hiyo situation ya baridi, kuanguka kwa barafu. Yani kama upo zako mbele, yani barafu inakudondokea. Hii ni baridi iliyoje bwana. Hii ni video ambayo imechukuliwa na moja kati ya wakazi wa huko Makete, ikiwaonyesha kwamba nyie mnaolalamika kwamba kuna sehemu ina baridi nchini Tanzania, embu hapana, kanselini. Huku Makete bwana, ni kama London fulani ndogo hivi. Kwa hiyo kama halisi bwana, uliopo Arusha sasa hivi, uliopo Moshi, uliopo Dar es Salaam, unasema kuna baridi mpaka hutaki kuoga. Huyo Makete anafanyaje? Si anachukua zake kibali cha kuto kuoga mwezi mzima. Ni hatari sana. Hii ni video ambayo nakuachia hapo, itazame situation inaendelea pale Makete. Hakikisha umesubscribe hapo Bongo Plus TV, lakini pia Instagram tu follow Bongo Plus TV kwa habari zote za kiburudani na matukio kama haya hapa. Mimi naitwa Lil CK, Instagram Lil CK, your daily host. Thank you for your time.